هي زوجتي عنوانها عنواني وحبيبتي بستانها.
Naam, kutoka katika studio ya Faidika na Mawaidha, Sheikh Hamis, kuna ndoa huwa tunaisikia inaitwa muta, yani mwanamke huolewa kwa wakati maalum tu halafu akaachika. Vipi ndoa hizi zinakuwaje?
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Muta ni ndoa ya muda. Muta ni ndoa ya muda bihaithu anapokutanika mwanamume na mwanamke wanakubaliana waoane kwa siku tatu. Baada ya hizo siku tatu kupita, mwanamke ndoa yake inakuwa imemalizika. Kwa hakika hii kimsingi hasa si ndoa. Si ndoa kwa sababu malengo ya ndoa ni kudumu daima na milele mpaka watu watakaposikana, na kuachana kuwe ni kwa ajili ya ima talaka au kufariki au khulu na njia nyingine au fasli kwa njia ambazo zimetajwa kisheria. Kwa hivyo ndoa ambayo ina hadi ya wakati hii kihakika si ndoa. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Imam Rabi' bin Habib kwamba ameharamisha ndoa hii katika vita vya Khaibar. Ameharamisha ndoa hii katika vita vya Khaibar. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuijuzisha kwa sababu ya kwamba zilikuwepo ndoa kama hizi zama za ujahilia, kama zilivyokuwepo ndoa zingine kama shighar na mfano wa hizo, sawa, basi ndio ilikuwepo ndoa ya muta. Baadaye Mtume akaiharamisha na ikabaki ndoa ambayo iliyopo leo katika Uislamu. Kwa hivyo wale wenye kufanya ndoa hizi bila shaka hawana isipokuwa kufuata matamanio ya nafsi zao. Nasi tunawahadharisha wanawake kujiweka mbali na watu wenye mitazamo kama hii, kwa sababu huyo mwenye kufanya akiambiwa yeye amtoe binti yake kwa ajili akafanyiwe muta, hayuko tayari. Hayuko tayari kwa sababu anajua ni uchafu na anajua si sehemu ya kutengeneza. Kwa utaona hii ni sababu tu ya watu kuingia katika radhila. Barakallahu fik.
يا أم أبنائي وروضة مهجتي وشريكتي في الفرح والأحزان.